Inawafanya wanipembeleze, nimekaza sana, wanataka nile wajipendekeze, nina dogo kubwa hawataki niwameze. Weka pause, weka pause. Eh bwana, Iringa, tuendelee ama tusiendelee? Ngongingo ana ngongingo. Okay, kuna message nimeambiwa. Kuna message. Blaza Fred Vunja Bei njoo.
CEO Freddy Vunja Bei on stage right now. Iringa, make some noise for Freddy Vunja Bei.
Wewe mwite Fred Vunja Bei. Fred Vunja Bei fasta fasta. Weka pause DJ. Yaani DJ usipotulia tavurugana. Utulie. Fred Vunja Bei fasta tumalize mchezo huu. Tupo Iringa au sio bwana? Iringa. Tunaambiana ukweli hapa au sio? Tunaambiana ukweli au sio? Welcome. Eh bwana, huyu hapa ndio Fred Vunja Bei, ndio mwenye Vunja Bei mwenyewe. Piga kelele! Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja Iringa, au sio? Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Anachokifanya Fred Vunja Bei hapa Iringa ni kuwasanua tu kwamba nguo mnazouziwa bei kubwa, bei yake ni ndogo. Mimi naambia bwana, hii t-shirt yangu nimenunua Vunja Bei inauzwa shilingi 10,000 na DJ tulia basi kidogo mjiji wangu. Yaani kama usipotulia takukata nishani. Umesikia? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Umeona hii t-shirt nimenunua Vunja Bei shilingi 18,000. Lakini Iringa hapo utapigwa 25 30, au sio? Uongo kweli? Hili koti nimenunua shilingi 20,000. Lakini hapa Iringa utauzwa 50, 35, 40, au sio? Umeona hii jinsi nimenunua shilingi 20,000, au sio? Lakini ukija hapo utauzwa 35,000, 25,000 mpaka 30. Uongo kweli? Na nataka niwasanueni. Umeona hii sneaker hii? Umeiona sneaker hii? Nimenunua Vunja Bei shilingi 25,000 mpaka 30,000. Lakini ukienda Iringa hapo wanakwambia ah, baba tubidi utumie 50, au sio? Sasa kesho kila kitu kitakuwa katika half price. Hii t-shirt utaipata kwa shilingi 10,000, koti utapata kwa 10,000, laba kama hii unapata kwa shilingi 10,000. Unataka nini? Kesho tukutane pale asubuhi tunapozindua duka la Vunja Bei. Sema sasa, weka pause DJ. Tulia tu, usina shaka. Achana naye huyo haimbi. Wewe achana naye huyo. Umesikia baba? Fred sogea. Kuna ujumbe nataka nimpe Fred, au sio bwana? Tumetoka naye Dar es Salaam na nini, tumekuja naye mpaka hapa, au sio? Lakini muda wote yuko karibu na mtoto mkali Hamisa Mobetto. Sasa mimi kama mpambe sugu, au sio? Kama mpambe sugu. Fred, wewe na Hamisa Mobetto mnalingana urefu, mnalingana kila kitu. Wembamba wenu ni the same, kila kitu kiko the same. Si ujichukulie mtoto yule uoe na wewe naye. Uongo baba? Wewe una mahela, ni tajiri, mtoto ni mzuri, ana uwezo mzuri, ana uwezo wa kuongea na maakili mengi. Oaneni baba, mtoto yuko single. Umeumbwaje? Okay, unaweza kuongea chochote na watu wangu wa Iringa.
Mambo vipi? Full. Ya, mimi huwa siongei sana. Mimi napiga vitendo, lakini nashukuru sana mmeshow love kubwa sana watu wangu wa Iringa. Unajua mimi ni mtoto wa Mshindo. Mimi nimezaliwa Mshindo, nimekulia Uhindini, Kitanzini. Kwa hiyo kama mlikuwa mjui, mimi ni kita kita, mtoto wa mbwa. Kwa nashukuru sana mmeshow love. Tutaendelea kufanya vitu vingi zaidi. Tumewaletea duka na hiyo ofa tunapiga kesho, nimesema nitatoa zawadi za milioni 2 pale pale asubuhi kabla tujafungua duka. Kwa hiyo naomba watu wote muwepo, mje kwa wingi tusupport. Asante sana.
Baba, mmesikia kesho kuna ofa ya milioni 2 pale Fred Vunja Bei pale Vunja Bei. Unaitwa mtaa gani ule? Mtaa wa Uhindini. Yes, mtaa wa Uhindini, Vunja Bei pale shop.
Windini ule ndo mtaa.
Jooni kesho tuwauzie nguo kwa bei rahisi, watu waende wakajizagamuane, au sio?
Wakasaga.